Dar es Salaam ambapo kamati ya kudumu ya Bunge Nishati na Madini imeishauri serikali kulipa kwa wakati fedha zinazohitajika katika ujenzi wa miradi mbalimbali ili iweze kukamilika kwa wakati na kunufaisha wananchi. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wajumbe wa kamati hiyo walipotembelea ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme Kinyerezi 2 na upanuzi wa kituo cha Kinyerezi 1, mwenyekiti wa kamati hiyo Deogratias Ngalawa amesema miradi inapochelewa kukamilika huilazimu serikali kutumia fedha nyingi zaidi kukamilisha miradi hiyo kutokana na kukiuka masharti ya mikataba. Taarifa zaidi na Bakari Mwarabu.
Kufuatia azma ya serikali ya awamu ya tano kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati kupitia sekta ya viwanda, kamati ya kudumu ya Bunge Nishati na Madini inatembelea ujenzi wa miradi ya uzalishaji umeme kwa kutumia gesi asilia ya Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2 inayolenga upatikanaji wa umeme wa uhakika. Akizungumza kwa niaba ya wajumbe wa kamati, mwenyekiti wa kamati hiyo Deogratias Ngalawa amesema serikali inapaswa kulipa kwa wakati fedha za miradi hiyo ili iweze kukamilika katika muda uliopangwa na kuondoa usumbufu ukiwemo kukwama kwa baadhi ya mitambo bandarini inayopaswa kulipiwa tozo mbalimbali.
Nchi kama nchi inahitaji umeme wa megawati 1700. Elfu moja kama 700 ndio inaweza tumeshatatua nani. Na sasa hivi tayari tupo kwenye kilo megawati 1300 kuelekea 1400. Kwa maana yake hizi zikikamilika zinazojengwa hapa sasa hivi, swala la umeme wa uhakika Tanzania liko wazi kabisa. Changamoto kubwa ambayo tunaiona sisi ni juu ya mizigo inapofika bandarini na zile surcharges. Kuna zile nani za TRA, kuna nani zile port charges ndio kidogo zinasumbua, na kwa sababu sasa TANESCO inatakiwa ilipie. Tayari TANESCO imeshaanza kulipa, lakini bado kuna haja ya kufanya mazungumzo na serikali tuone kwamba ni namna gani TANESCO inaweza ikasaidiwa kuona vile vitu vitoke, na kama malipo labda yalipwe baadaye. Kiasi ambacho TANESCO kinadaiwa mpaka sasa nadhani ni bilioni 4.
Kwa upande wake, msaidizi wa mkurugenzi mtendaji wa uwekezaji kutoka shirika la umeme nchini TANESCO, mhandisi Khalid James amesema miradi ya Kinyerezi 1 na 2 ikikamilika itazalisha umeme zaidi ya megawatts 400, huku mjumbe wa kamati hiyo Maulidi Mtulia akisema miradi hiyo itaondoa adha ya ukosefu wa umeme.
Miradi hii yote miwili inategemea kukamilika kwa, itaanza kukamilika tuseme kuanzia mwishoni mwa mwaka huu na itakamilika kabisa mnamo katikati ya mwaka ujao. Gharama kwa upande wa miradi hii miwili ukianzia na Kinyerezi 1 extension inagharimu milioni 188 milioni za Kimarekani. Na Kinyerezi 2 inagharimu jumla ya pesa za Kimarekani milioni 344.
Nimetazama kwa matumaini makubwa. Kama unavyofahamu, kuja kwa miradi hii na kukamilika kwake inawaondolea kero wananchi wangu wa Dar es Salaam, hasa katika kwa umeme na kuwa na umeme wa uhakika.
Upanuzi wa kituo cha kuzalisha umeme Kinyerezi 1 na ujenzi wa kituo kipya cha Kinyerezi 2 ambao yote umeme wake utazalishwa kwa kutumia gesi asilia ikikamilika inatarajiwa kuondoa kwa kiasi kikubwa utegemezi wa uzalishaji umeme kwa kutumia mitambo inayoendeshwa kwa mafuta na kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 10 kila mwezi. Bakari Mwarabu, TBC.